Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day. Tumekutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini shukrani sana kwamba unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shout out kwa kwamba unaendelea kudropisha comment yako. Jamani, da tunawapenda sana kwa sababu comment zenu ni nyingi, na shukrani sana kwa sababu mnaendelea kutufuatilia. Kwa mara nyingine tena nimerejea kukuletea story ambayo inamuhusu msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Sijui tumpe jina gani huyu bwana, kwa sababu the way anavyozidi kutupeperushia bendera yetu ya Tanzania inabidi tuwe proud na yeye. Sema sasa amekuwa akipeperusha bendera ya Tanzania kwa namna tofauti tofauti. Anapepelesha kwa upande wa muziki, lakini kuna upande mwingine sasa anaipeperusha kwa namna nyingine. Unajua kama ambavyo unafahamu East Africa inaundwa na nchi kama Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, Kenya, umeona eh? Sasa katika nchi hizi ndugu yetu anajaribu kupita pita huko kote ili kuendelea kuweka ule umoja wa Afrika Mashariki kwa pamoja. Unajua tuliona kwa tena namna ambavyo anaweka, amekuwa akifanya collab na wasanii tofauti tofauti kutoka katika nchi hizo. Sasa mbali tu na muziki, pia amekuwa akifanya kolabo na wadada, unajua kutuchanganyia damu tupate maanti wa namna tofauti tofauti. Kwa kama unakumbuka kwa upande wa nani wa Uganda tuna watoto wawili kule kwa Zari the Boss Lady. Sasa kwa Zari tuna watoto wawili, Tiffah na Nillan. Tanzania tuna mtoto mmoja, unajua kwa Hamisa. Sasa naona kuna kipindi aligusa Burundi hivi, ingawa wale watoto haikusemekana kama ni rasmi ni watoto wake. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani hivi trend, kila mtu anasema na mtoto wa Diamond, na mtoto wa Diamond. Yule wa Burundi hakuwa serious kiasi kile. Kwa alizungumza tu, mwisho wa siku haikufika popote pale. Rwanda pia ikasikikaga kuna kipindi fulani ana mtoto. Sasa tunaona sasa hivi ndugu yetu amehamia Kenya, unajua eh. Kwa hiyo baada ya kuhamia Kenya tumetambulishwa rasmi wifi yetu mpya, unajua eh. Na yote hiyo ni jinsi gani tu ya kuweka ushirikiano bwana wa Afrika Mashariki uzidi kunoga. Mimi nasema ni big up kwa Diamond Platnumz kwa sababu gani unajua? Utakiwa kuwa kizembe kizembe. Au unaonaje mshikaji wangu? Inabidi mambo yawe mazuri. Kupitia ukurasa wake wa Instagram jana aliposti kitu fulani hivi. Kaandika kwamba wadau, aliposti video zile za clip ambazo zimefanyika katika ile Wasafi Festival pale na Ngwanda sijaona, akasema kwamba wadau, bado niko Mtwara, nilikuwa nakula bata kidogo na mke mtarajiwa. Nao nimerudi tena kuendelea kuposti clip zetu za Wasafi Festival 2018 Mtwara. Huyu ni kaka yetu Konki Konki Master Dudubaya. Anasema kupitia clip hii ikatufunze kuwa hakuna msanii anayefulia bali anafanya aonekane kafulia. Iringa tukutane viwanja vya Samora Ijumaa hii. Kenya Thinka tukutane Thinka Stadium tarehe 1 Disemba. Akasema Simba nitakuwa hapo. Sasa alivyoposti ile, unaona kabisa hapa juu amesema kwamba nilikuwa nakula bata kidogo na mke mtarajiwa. Lakini kupitia Insta story yake ameposti video fulani hivi ambazo alikuwa kama vile yuko beach, ana dhurula dhurula pale, anakula raha kidogo, na kuna baadhi ya vitu ambavyo akawa anaviandika, akasema jamani, ndugu zangu bado niko Mtwara nakula bata hivi na hivi. Unajua haizuri kwa sababu tu ndio umemaliza tu show uondoke kwenye huo mkoa ambao umemaliza show kwa haraka haraka. Na ukumbuke kwamba Mtwara na Iringa ni mikoa ambayo iko jirani jirani, kwa hiyo anaweza kutoka tu kule moja kwa moja akaenda Iringa. Sasa kitu ambacho kimeonekana pale ni ile kusema kwamba niko na mke mtarajiwa. Du, Diamond. Si tulitarajia labda atarejea kwa Zari kuomba msamaha, tulitarajia labda ataweka mambo sawa na Hamisa, kumbe jamaa ndo aishasahau kabisa, anaendelea anaenda zake mbele. Sasa kitu ambacho kinaonekana hapa da ni kitu cha tofauti sana, unajua kwamba niko na mke wenu mtarajiwa. Sasa katika ile Insta story yake ameposti video tofauti tofauti. Kuna video moja ameposti ni giza kabisa, unaona tu sura yake jinsi anavyotembea, unayasikia maji yanapita. Kuna video nyingine ameposti wale watu mashabiki zake wa upande wa Mtwara wanamshangilia nini, wanacheka naye, anawaambia jamani, mimi nimekuja Mtwara na tumaliza show lakini bado naendelea kula bata, niwaambieni tu mkoa wenu umebarikiwa vipaji. Ndio maana tukaona Wasafi Festival ianzie huku, na ndio maana mmeona msanii mkubwa kama Harmonize ametokea huku. Na mbali na Harmonize kuna vipaji vingi sana, kwa kikubwa msikate tamaa. Lakini niwafahamishe watu wa Mtwara, kwa mara ya kwanza mmebarikiwa, hata shemeji yenu mpya mkoa wa kwanza kukanyaga Tanzania imekuwa ni Mtwara. Unaona eh? Sasa tukawa tukasema hapana, huyu shemeji mpya nani?
Baadaye akaposti tena video katika Insta story yake ikimuonyesha kama vile si unajua kule yupo beach kule Mtwara, akaa anachora kwenye ardhi ile, anachora I love you, akachora neno fulani hivi I love you Tanasha. Hey, Tanasha nani sasa huyu ndugu yangu? I love you Tanasha, sijui nakupenda, sijui nini nini, akaa anachora pale Diamond. Sasa alivyochora lile jina la Tanasha, inaonekana ndio nani? Ndio wifi yetu mpya wa Tanzania wenzangu jamani, ndio shemeji, ndio wifi yetu mpya ambaye tunaambiwa kwamba yuko naye huko mkoani Mtwara. Sasa hakuweka wazi labda kumuonyesha sura yule Tanasha ni nani, lakini amekuwa tu akiandika yale maneno, zile video zimepangana pangana, clip nyingi nyingi, Tanasha Tanasha sijui ni nini, maneno fulani ya Kiingereza, mimi nakupenda sijui nini nini. Anasikika sauti ya mwanamke, lakini yule mwanamke haonekani, kama vile wanacheka, wanafurahi nini. Sasa kama ambavyo unafahamu, unaambiwa kwamba Tanzania ni nchi ya tatu kwa umbea duniani. Sijajuaga ya kwanza na ya pili ni ipi. Sasa Watanzania sisi hatujawahi shindwa kitu. Sikufichi, tumeingia mzigoni kazini, watu tumefanya yetu, hatimaye tumemfahamu Tanasha. Sasa kama ambavyo unajua waga hatushindwi kitu, nimekuletea Tanasha ni nani. Tanasha ni Mkenya dada huyu, ndio maana ningekwambiaje Diamond anaendelea kuweka sawa huu karibu wetu Afrika Mashariki uzidi kunoga vizuri. Mambo yazidi kuwa matamu. Sasa unatuachaje hivi hivi tusimjue Tanasha kweli? Diamond wewe? Hatujai feli wa Tanzania wenzangu jamani. Tanasha ni Mkenya ambaye ni radio presenter kutoka radio moja pale nchini Kenya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram tulimtafuta na tukaona kabisa ameposti picha Tanasha, tukamjua kabisa. Sema Tanasha hajawahi kumposti Diamond Platnumz. Diamond pia hajamposti Tanasha katika peji yake kabisa. Amekuwa akimposti katika Insta story yake kule Instagram, na ndipo ambapo tumemjulia. Umeona sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa tofauti katika video hii ya Tanasha ni kwenda kupita katika peji yake. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha tumeona kabisa amewahi kuwa mtu fulani hivi. Aje akifika hapa anacheka. Jina lake kamili anatumia Instagram, anatumia Tanasha Donna ambaye ni radio presenter kutoka radio moja kule nchini Kenya, na ni mtu maarufu kwa watu wa Kenya, wengi wamekuwa wakimfahamu. Sema kwa Tanzania alikuwa hajatrend sana, lakini miongoni mwa watu ambao wamewahi kutoka nao kimahusiano ni Ali Salehe Kiba, King Kiba. So sasa Diamond kama vile anaenda tena naye kula makombo. Du, Diamond ndugu yangu, imekuwaje sasa hapa tena umepita alipopita Kiba? Kuna baadhi ya picha ambazo zimemuonyesha Tanasha akiwa na King Kiba, wamekaa katika pozi fulani hivi, wanacheka, wanafurahi. Tanasha kama amemwegemea fulani hivi Kiba, yani Tanasha amemwegemea hivi Kiba kimapozi fulani hivi. Unajua kuna yale mapozi ukimwegemea tu mtu, watu tunajua kwamba huyu hapa ni nani na huyu ni nani. Sasa hicho imekuwa ni moja kati ya sababu ya kusema Diamond anaanza kupita huko. Na kuna mtu mmoja ameposti kule Instagram akasema, dawa Kenya, subirini Tanasha wenu achezewe na Diamond Platnumz kama kina Kim Nana na Official Lin ambavyo wamechezewa. Akasema kwamba unajua sasa hivi Zari hana hamu tena na Diamond Platnumz. Hamisa ndo usiseme. Sasa amehamia kwa Tanasha. Hichi kitu kimeleta utofauti sana, na baadhi ya watu ambao wameenda ku comment katika page ya Instagram ya Diamond Platnumz wakasema, da, haki ya Mungu Diamond umemuweza Kim Nana. Kim Nana umefyekelea mbali, alafu Official Lin umetupa kule. Kitu ambacho kimekuja kuleta utofauti unajua na kama ambavyo nilikufahamisha katika story iliyopita, Diamond Platnumz inavyosemekana walivyokuwa kule Mtwara, Diamond alilala chumba kimoja na Kim Nana. Na mpaka dakika hii ninavyokuambia ndugu yangu, kaa ukijua Kim Nana ameumizwa moyo kiasi kikubwa, kwa sababu sio kwa mbwembwe zile alizokuwa nazo. Alikuwa na mashauzi fulani hivi unajua yani mimi ndo mama D, mama nini hivyo. Na mpaka dakika hii Kim Nana ameweka private account yake Instagram. Hali ya kuwa Kim Nana hakuwa private, ulikuwa ukienda pale ukimfollow tu utaona baadhi ya vitu vyake, lakini sasa hivi ukienda pale mpaka yeye aje accept friend request yako kule kwa Instagram. Yani utakapomfollow mpaka yeye aje fanyaje akukubalie ndo uweze kwenda kuona picha zake. Na hiyo yote ni kutokana na moyo jinsi ulivyopasuka unajua. Yani unampenda mtu na ameenda Mtwara kwa ajili yake, alafu mwisho wa siku kumbe baada tu tamasha kuisha Tanasha amekuja Tanzania na ameenda kula bata na Baby D. Da, haya mambo mazito. Diamond bwana anatisha. Unajua ukiwa Simba unaambiwa Simba ashagi kitu akiwa msituni bwana. Simba anaendelea kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo Watanzania tunaendelea kudumisha undugu wetu wa Afrika Mashariki. Tumepita Uganda, Tanzania ndo tumewekeza kwa sababu ndo nyumbani na tumewekeza sana kiukweli Tanzania. Na kwa Tanzania ukiangalia tulianza kwa Wema Sepetu, tukaenda kwa Penieli Mungilwa, tukaenda kwa mkuu wa wilaya Kisarawe Bi Jokate Mwegelo, tumekuja kwa Hamisa, kuna Kim Nana, kuna Official Lane, kuna Jack Wolper, kuna Irene Uwoya, Dau, listi ni ndefu, siwezi kuimaliza shikaji zangu. Tanzania unajua ndio nyumbani, lazima tuwekeze sana. Kwa katika hizi nchi zingine tunadonoa donoa. Uganda tumedonoa Zari pale, alafu mwisho siku tulienda Rwanda, Burundi. Haya sasa Tanasha wifi mpya kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ndo haya ambayo yanaendelea ndugu yangu, kwa hata usijali, tunaendelea kufanywa vitu vizuri. Kuna baadhi ya comment ambazo zimepita kwa Instagram zinasema kwamba au mwenye picha ya Tanasha na huyo Diamond atuwekee, mimi naona Kim Nana akabadili jina. Let's say, akasema let's wait and see kwamba Kim Nana anaweza kabadilisha jina amejiita Tanasha Donna. Hapana. Tanasha Donna ni mtu mwingine kabisa na ni radio presenter kutoka radio moja kule nchini Kenya. Kuna mtu mmoja amecomment kwa Instagram akasema jamani, mumtagi basi na Pugi, maana huyo hana hamu zaidi. No ndoa, no nyumba, kaambulia kudhalilishwa tu, ulogaji mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Hapa alikuwa anamzungumzia Hamisa. Anasema kama wataweza wamtaga Hamisa kwa sababu amekosa ndoa, amekosa nyumba, mrogaji mkubwa. Kuna mtu mwingine akasema amuulize shoga yangu Pugi ndo hana kabisa hamu mpaka anaingia kaburini tunguli zimembamba. Kuna mtu mwingine anasema da, Diamond umetisha Simba, endelea tu kututangaza bwana. Tanzania tuna vivutio vingi, wewe umekuwa kivutio cha kwanza. Kuna mtu mwingine anasema kama alikuwa hana hamu Pugi, du, sijui kwa Kim Nana imekuwaje. Kuna mtu mwingine akasema Diamond, mbona unazidi kuwadhalilisha wanawake zako ambao umedhaa nao? Kwa nini unaendelea kufanya hivi? Kuna mtu mwingine amesema maskini Kim Nana mpaka ameweka akaunti yake private, haamini anachokiona, shilingi imepinduka na yale mashauzi sasa, yani katuaminisha anamdate Mondi, alafu mwisho wa siku ndo kwanza ameanza kuaibishwa. Kuna mtu mwingine amecomment kwamba East African Community itakuwa compress sasa, na anasema Tanasha tunataka mapacha tena, binti mzuri kiukweli. Kwa upande mzuri kiukweli Tanasha ana chombo, unajua eh. Chombo kiukweli, unajua eh. Picha yake utaiona hapo, yani katoto fulani hivi kana shingo fulani kama Kinyarwanda, karefu, unajua vimacho fulani hivi vya dunguri dunguli, yani ni mtoto fulani sexy, unajua kila mwanaume unaweza kuwa proud kuwa naye kiukweli. Ukikaa naye pembeni kama ni mwanaume unasema da, kweli niko na mwanamke ambaye ana deserve kukaa na mimi pembeni. Kwa hiyo ni kitu kizuri kiukweli, na binafsi mimi mwenyewe kama kweli amewekeza pale, basi tuone ndoa. Kwa hiyo Kakadii, basi kama utafanya mambo mazuri tuone ndoa, sio mwisho siku tena pale ukapiga vitoto afu usepe. Hapana bwana. Kakadii, sisi tunataka kuona ndoa. Tutaendelea kukufahamisha kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz Simba. Simba anaendelea kutuwakilisha vizuri. Kwa hiyo yote heri, usitoke ndani ya Mwendokasi TV. Endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, lakini usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda huo. Shout out kwa ambaye unaendelea kudropisha comment yako. Shout out kwa ambaye unaendelea kusubscribe na shout out kwa ambaye unaendelea kutufuatilia. Shukrani sana. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Mimi nipo kwenu, nimekuja na shemeji yenu, tumekuja kula good time. Inamaanisha kama hapa ndo sehemu pazuri kuliko popote. Yeah, look at this. I told you like Lion is in love, right? I love you. Come take it again. It's I don't come behind me. Again. I don't want to see you. Says, I love you, Tanasha. It's from Diamond Platnumz to Tanasha. Yeah, he's in love now. Trust me, Lion is in love. I know, right?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.